Hizi ni gundi za kucha. Hii ya kwanza, hii ya pili, this is very nice. And hii ya tatu, nilinunua tatu kutest which one is better. Then I have a remover here. This is the remover. I have a nail polish, which this color is nice. I choose this nude color. It's very nice. I have a nail cut. Then na msasa. So I'm going to measure my nails. Then I'm going to cut it like this. You'll see, guys, the process is very easy because I've done this twice, though now I'm like an expert. So yeah. Then I'm going to measure. As you can see, hii iko sawa sawa na kidole changu. So hii ni ya kidole gumba. Then ninaenda ku wait, ngoja nitoe ile gundi iliyobaki ya kucha za jana ili nikiweka gundi ya leo ikae vizuri. It's very simple, very simple, very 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 simple. Na sometimes unaweza ukajiuliza hata kwa nini unaenda kuweka kwenye salon. It's because they are very professional, so we are not that professional, that's why we're going there. But if you do it alone, you'll be cute too. So yeah. Guys, I wish mngeona kucha zangu za jana zilipokuwa nzuri. But yeah. So kama hivi ukishajua kwamba ni kidole chako hiki, unapunguza pembeni huko kwenye engo ili iweze kukaa vizuri. Hizi kucha za maziwa ni nzuri hizi kuliko zile kucha za maji. So now it fits perfectly. Then I'm taking my glue. Guys, I'm sweating. Hamna umeme. So I'm sweating, sweating like sweating. Na niko ndani, I wish ningekaa nje. So I'm going to put the glue on the fake nail. Then I'm going to put a little bit of glue on my thumbnail so that it can stick hard. Yeah. Then I'm going to place this nail on my thumbnail. Then I'm going to push it hard so that it can stick. I'm going to push it hard so that it can stick. Yeah. As you can see, my fingernail is done. Okay, so I'm going to repeat this process on my fingernail, then I'll come back to you and show you that. Okay guys, so as you can see, bado sijaziprune na nitaenda kuziprune. Nitazikata urefu ninaotaka, then nitaenda kuziprune. And hapo chini pako hivi the situation right now. So let me squeeze this. And nitaenda kuziprune, kuzikata, then nitazipiga msasa shape ninayotaka. Yeah, na nitafanya the second hand. I don't know kama nitapaka rangi, I will show you, but I just love this white, the natural white. It's very nice. Na sasa hivi sitaziweka ndefu kama nilivyoziweka juzi, zitakuwa short kidogo kwa ajili ya kazini. Mkono huu nimemaliza wa kushoto, nimeanza mkono wa kulia dole gumba. So huu mkono wa kulia, kwa sababu mkono mkubwa naotumia ni wa kushoto kufanya mkono wa kulia, na huu mkono wa kulia nilikuwa natumia kufanya mkono wa kushoto. So huu ulikuwa ni rahisi sana kwa Kutengeneza kucha za huku, lakini huu wa kushoto ni mgumu sana kutengeneza kucha za huku. So ninachofanya, ninachukua kucha kama hivi, naipima kama kawaida. Lazima uchukue kucha inayoendana, yani inayovalisha. Unaona, haitakiwi hizi sehemu za pembeni hazitakiwi kubaki. So hakikisha unatafuta kucha ambayo ina fit perfectly like this. Umeona hii imefit perfect. Then ninachukua msasa wangu na trim au na prune hizi sehemu za pembeni ili zisiniumize kwenye ngozi. So unapunguza hizi sehemu tu zenye engo za pembeni. Then unakuja tena unapima ina fit. Yes, as you can see sasa hivi ina fit. So kabla sijaigundika naikata, kwa sababu huu mkono wa kushoto hauwezi kufanya kama nilivyokuwa naweza kufanya mkono wa kulia. So naikata kabisa kabla sijaibandika. Umeelewa? Nakata upande huu, naleta tena nakata upande huu, nakata. As you can see kamekuwa kadogo. Then na prune tu kidogo, nitakuja kuprune vizuri nikishaiweka. Na prune tu kidogo, then itakuwa fupi mama. Sema hata hivyo mkono wa kulia sitaki uwe na kucha ndefu. Then nachukua gundi yangu napaka gundi. Mkono wa kulia ndio unaofanya mambo mengi. Unaona, napaka tena na kwenye kidole. Nimeshapaka kwenye kucha. Narudisha gundi yangu. Nachukua kakucha kangu na kaweka. Hakikisha unakaingiza kabisa kana fit. So haka ndo kakucha kafupi. Oh my goodness. As you can see, inabidi na hii ni prune kidogo, mkono wa kulia usio na kucha ndefu. So yeah. So guys, hizi ndio kucha zangu 10. So now ninaenda tu kuprune. Ninaenda kusawazisha kwenye shape unayotaka. Za kulia nimeweka ndogo. As you can see, they're very little, bado sijazipiga msasa vizuri. Za kushoto at least they are long, but not that long. A bit longer. They're a little bit long, but this is they're short. They are my nail size, my real nail size. And yeah, so the only thing I'm going to do right now, ninaenda kuziprune tu. Sidhani kama nitapaka rangi hii, no. I'm going to leave them white. Nitapaka tu ile rangi nyeupe ya kung'alisha. And that's it. So I don't think if I will record again. Nahisi tu huu ndio utakuwa mwisho wa video yetu. And yeah, so guys, kuna vitu kama hivi sio lazima uende saluni. Jumla ya vitu vyote nilivyonunua haifiki 7,000 au 8,000. Na ninavitumia mara 8 mara 9 kwa sababu kuna nini, kucha ziko 100, nyingine ziko 40, nyingine ziko 40. So sio kwamba unazitumia kila siku, unazitumia mara nyingi zaidi. And yeah, so ngoja nikanawe, then nitakuja muone the final.